Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tumekutana kupeana habari zote ambazo zinatend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Mwijaku, Marioo pamoja na Paula. Mwijaku bana Mwijaku naona kabisa huwa hataki tena kurudi kwa Harmonize, licha kuwa alikuwa anajipendekeza kipindi cha nyuma. Unajua alipoona Harmonize amemfungia vioo, ndio maana tena ameamua kurudi kwanza kumchafua kwa mara nyingine tena. Lakini mwanzoni alikuwa anaomba msamaha, alikuwa anaomba msamaha samehewe kwa yote ambayo ilitokea, akaomba msamaha, akawa anamwambia kwamba mimi nilikosea, naomba basi nirudi aendelee kufanya kazi yake ya uchawa pale kwa Konde Boy. Lakini Konde Boy akawa amemfungia vioo, hataki shobo kabisa, ni hataki shobo na huyu mwamba ambaye ni Mwijaku, kwa sababu alipotoka alianza kumsema vibaya, akaanza kumnanga, kumuita si majina ya ajabu, mara ni mwasilika, vitu kama hivyo. Sasa mambo yamekuja kuwa ya moto kweli kweli baada ya Marioo kuwa ameposti video ikimuonyesha mwanadada Paula, video ikimuonyesha mwanadada Paula akiwa watu wadai kwamba kwanza amevaa sweta la Marioo, kitu cha kwanza kavaa sweta la Marioo, lakini cha pili yupo kwenye chumba cha Marioo, na huyu mwamba Marioo akaja akasema kwamba imagine mtoto mbichi kama huyu alafu anakupenda, alafu aka emoji ya upendo, alafu akamtag pale Zerili Paula Kajala, hashtag ananipenda coming soon. Lakini pia Paula akaja akajibu kusema kwamba natamani kabisa, I wish ningekupata mapema. I wish ningekupata mapema, ingekuwa ni vizuri zaidi, ingekuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo manake huyu mwamba ameshamchanganya mdada, huyu mwamba ameshamchanganya Paula wetu. Paula sasa hivi anaona mapenzi yako kwa Marioo na mapenzi hayako kwa RAYVANNY, kwa sababu inaonekana RAYVANNY alikuwa hajui baadhi ya vitu kupetipeti, kwa sababu kila mmoja ana ufundi wake jamani, kila mmoja ana ufundi wake. Uwezo kuwa ni ufundi wa kuimba, kuongea, kufanya nini, lakini kuna baadhi ya engo mwanamke anazozitaka uzifanye humfanyii. Kwa hiyo mambo yanakuwa kama hayo. Sasa Mwijaku baada ya kuona wawili hao inaonekana wameamua kwelikweli, wameamua kupendana kwelikweli. Akaja kumwambia kwamba, akaja kumshauri Marioo, akamshauri Marioo pamoja na Paula, akamwambia kwamba tumieni mpira mabano condom mdogo wangu, maana Makonde na Vanny Boy walitibu U.T.I na sindano 5 za PowerSafe. Kwa hiyo naomba utumie mpira unapokutana na huyu binti. Naomba utumie mpira unapokutana na huyu binti mdogo wangu Marioo, kwa sababu Makonde na Vanny Boy walitibu U.T.I, maana walikuwa wanaumwa U.T.I sugu, wakabidi wachome sindano 5 za PowerSafe. Alafu pale akamtagi Marioo. Za watu na watu wanaambia kwamba Marioo ana matatizo kweli kweli. Wasi kwamba ila tuache utani, mimi binafsi naumia sana mtu anapoamua kuongea maneno machafu kwa mama na mwanae. Nikiwa kama mzazi naona kabisa Kajala anavyosikia vibaya. Kwa hiyo ye Mwijaku ni msafi, hana ugonjwa na hata kama hata na kwamba Mwijaku ni msafi hana ugonjwa na hata kaa apate ugonjwa tena, si ndio hivyo? Sio vizuri kwa kweli anachokifanya huyu mwamba. Wasa kwamba huyu baba ni mnafiki sana kwa kweli, mimi simpendi Mwijaku. Sema wale ndugu yangu ni wadangaji tu, hata hawezi kujisikia vibaya. Mama na mtoto washazoea kudanga, hakuna anayejisikia vibaya hata moja hapo. Wasema huyu Kajala Frida na Harmonize, The Lily Kajala, wanamdekeza sana Mwijaku, amewadhalilisha sana, poleni, ila nadhani elimu zenu ni ndogo, tafuteni mwanasheria ahangaike naye. Mwijaku na siku yako moja tu itafika, utatukana watu wengine ambao washashindikana, utawekwa ndani, mjinga wewe. Wasema sifa zimemzidi na kutokujitambua tu. Kama na yeye anataka hiyo tu, hiyo U.T.I, siaende tu aende, mbona kilopo, mbona anakuwa ni kilopo sana huyu. Angekuwa dada yake au mamake, alafu anasikia anaona matusi kama haya wanamtukana watu, sidhani kama angefurahia. Kikweli sijapenda. Wasema wenzako wanaona hapo ndio wana gain fans, alafu wanakuja kuumia. Acha kuumia. Wasema Mungu kaamua.
Mungu kaamua tu kutupa Mwijaku tuhangaike naye, yani ni betri lililovimba kabisa. Mwijaku akili yake haiko vizuri. Wasema bebi wangu Mwijaku hajawahi kuniangusha jamani. Wasema Mwijaku nahisi Marioo alitamkuta jambo muda sio mrefu. Aendelee tu kujikuta amepata mwanamke mzuri wakati ameshashindikana huyu mtoto. Mwijaku kwenye Biblia ni yule Mfilisti aliyekatwa sikio na Petro. Wasema imenibidi niamke jamani. Da, siku ya leo kwa kweli ni nzuri kwangu na enjoy tu. Wasema yani wote wamekutana, maana watu kama Mwijaku wasipokuwepo Bongo tunaweza kuhama, waendelee kutupa tu burudani kwa kweli. Yani Mwijaku akili yake anajua mwenyewe. Wasema Mwijaku hujawahi sema uongo, lakini mzee baba. Wasema kwamba ish Mwijaku bash, acha basi jamani. Kwa hiyo unamaanisha kwamba HARMONIZE pamoja na RAYVANNY wana U.T.I sugu. Wasema kwamba hawajavaliana jamani, ni masweta tofauti yanafanana, kama huamini angalieni hiyo mikono ya kwenye sweta la Marioo na sweta la Paula, utaona hapo kuna utofauti. Wasema huko Paula aliko kasonya balaa, yani katukana kweli kweli. Wasema da masela, lakini Bongo no myself. Ni boy kapiga nao Marioo kapiga, ngoja tuone movie cause hii ni bad action. Wasema Mwijaku tafuta bodyguard, la sivyo utakuja kuuliwa we mjinga kama wanavyouliwa watu wa South. Wasema kwa hiyo Makonde naye alinanili huyu mtoto, si ndio? Wasema kwamba jamani, maneno ya Insta utajikuta unatumiwa DM na mastaa unawakataa kwa sababu ni maneno ya walimwengu. Mwijaku ni mpumbavu sana ise, anadhalilisha watoto wa kike, inabidi achukuliwe sheria, tusimwache jamani huyu mwamba. Wasema acha upuzi wewe, acha ujinga Mwijaku, umejuaje hayo kama wewe sio? Wanasema kwamba da aise, huyu baba jamani anakera. Yaani angekuwa ni ndugu yangu mimi ningekuwa nishamkataa siku nyingi sana, nasema simjui wala sina undugu na mtu kama huyu. Mwijaku anapenda kuvamia mambo, atakuwa ana dash dash huyu mwanaume. Basi kama umerudia rudia kusoma, gonga like, tuende pamoja. Basi kama aki Mwijaku anaweza aibisha mtu vibaya sana kwa kweli. Basi kwamba U.T.I sugu jamani, tena imeingiaje tena kwenye familia ya Diamond? Wasema mbona kama kazi ipo jamani, mtoto mbichi alafu anaumwa tena gonolea. Kwa kweli Mwijaku wewe hapana. Wewe una pepo yako tu. Wewe una pepo yako ambayo ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu kumezeka. Sema kwamba du, mambo ni mengi Mwijaku, tatizo lako wewe akili zako unazijua mwenyewe. Mungu akusaidie, lakini Mungu akulinde. Ila unachokifanya sio kizuri, unachokifanya sio kizuri. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini sasa, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, inatokea mara kingine unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye ndapo Mola akijalia. See you once you see me kwa taarifa nyingi zaidi.